Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wazee tumemsikia na Mkalaboko. Kikubwa hapa amezungumzia hamasa imeanza na tumeiona jana, maafisa habari wa timu kubwa Tanzania Simba, Yanga na Azam walikuwa wanazungumza na Watanzania kuelekea mchezo ambao tunakwenda kuucheza kesho, lakini
Ambako ako nako kuna mjadala.
kuna mjadala hapo, basi utakuja hapo.
Ndio. Kwa nini sisi JKT hatupo?
Kwa nini sisi Fountain Gate hatupo katika hamasa?
Sasa ndio
Kuna kitu.
Sio unaelewa sijui.
hamasa sasa inatakiwa watu wenye kuhamasisha.
Kwa sisi JKT ndo hatuwezi kuhamasisha.
Una uwezo wa kuhamasisha watu?
No, sio, no, hapana, sio lazima wote tuwepo kwenye hamasa.
Kwa ndo hatuwezi.
Sio lazima wote tuwepo.
Sio lazima wote tuwepo. Kiungo umeweka sawa sawa.
Yaani kwa sababu kuna ulazima wa wengine kutokuwepo.
Ndio.
Kwa wale watatu
Ndo kina sisi kuna ulazima wa wengine kutokuwepo.
Ndio.
Sio wakiwepo kwa fulani basi mimi nikasirika. Nafasi yake. Mimi sikasiriki, Zuberi umekasirika?
Kwani wewe umekasirika kuwepo wale watatu tu?
Mimi nimemind kwa sababu kwenye ligi kuna
National team.
Pole pole pole.
timu 16. Si ndio? Na hii ni hamasa ya timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi ningependelea kuona ile representation ya vilabu 16 bora, amini 16 kwenda kuhamasisha Watanzania.
Kwa Ali Kamwe, Ahmed Ally, Hashim Ibwe hawatoshi. Waongezeke kina Mwagala, kina Moses Williams.
Masau Bwire, Moses William kutoka Pamba.
Wamewakilishwa.
Kwani hao wote wako sawa sawa?
Wote timu 16 wametoka kwenye timu 16.
Wako sawa sawa kwenye hamasa zao.
Wako sawa sawa kivipi?
Yaani anavyohamasisha Ahmed Ali, anavyohamasisha Ali Kamwe, anavyohamasisha Hashimu Ibwe ni sawa na hao wengine Wilson unawataja, na wao wanahamasisha hivyo hivyo.
Basa Ubwire ni sawa?
Mimi naona ni sawa tu. Hao wengine wanasaidiwa na brand za timu zao.
Na wengine wamezidiwa. Masau Bwire huwezi kumfananisha na wengine hapo kati ya watatu.
Na kukaa kwenye hizo brandi pia ni nafasi. Kwa hiyo wao wana nafasi na wanafanya na wanazifanya kazi vizuri brandi zao.
Sasa nafasi hii anaweza kupata mtu mwingine yoyote tu.
Basi kama
Yaani
Sawa.
wamepata wao ni vizuri, kwani wao si watu pia?
Jambo kubwa bwana ni swala lenyewe la hamasa ambayo imeanza jana, na kupitia tumezungumza na waziri mwenye dhamana Zuberi Mkalaboko, na nikasema tuanzie hapo hapo kwamba timu ya taifa inakwenda kucheza. Nikamuuliza mara nyingi Watanzania wapati nafasi ama fursa ya kuiona timu ya taifa ikiwa inacheza kupitia television ama ya taifa ama yoyote, lakini inakuwa ni sio ya kulipia. Na waziri anasema sasa mchakato unaendelea kuhakikisha mechi hiyo itakuwa live na Watanzania wote waweze kuitazama.
Na inaweza kuwa iko hivyo, lakini mashabiki Taifa Stars hawathaminiki, ndio maana hawahamasiki. Na katika mambo manne kama si matatu. Kwanza, mfumo wa kutengeneza hamasa timu ya taifa upo katika matege, haujanyooka.
Ndio.
Lakini pili, nguvu ya kuleta ushawishi wa mashabiki katika mfumo wa nchi yetu haujakaa sawa. Lakini pia haki za mashabiki katika timu ya taifa bado zimemezwa na nguvu ya vilabu. Kwa mfano, tunakwenda kwenye mechi ya timu ya taifa.
Ndio.
Wilson alianza kugusa hapa. Mbona wanaitwa wasemaji wa Yanga na Simba?
Na Azam.
Unazungumzia national team na Azam. Tayari hilo ni tatizo katika sura ya timu ya taifa. Lakini pili, sisi hatuna chama kinachosimamia haki za mashabiki. Tena ni wote wa timu zote. Inapofika nation team inakuwa ni sauti ya timu ya taifa. Lakini pili, hatuna mfumo unaoijenga timu ya taifa ikatazamika kama ni ya wote. Na hapa ndio tutakuja sasa. Kama tungekuwa na chama cha haki za mashabiki, hizi hoja ambazo anaongea waziri zingekuwa zimewasilishwa siku nyingi, tena kwenye forum maalum. Unajua ukiwa na chama cha mashabiki maana yake kinaingia kwenye affiliation kama TFF kwenye mikutano yao ya mwaka kuzungumzia haki za mashabiki. Mathalan, inapofika timu ya taifa, maana yake mechi za timu ya taifa ziwe haki za Mtanzania yoyote kuziona, isiwe hiari kama ambavyo waziri anasema tutafikiria tuongee na TBC ili angalau mechi za timu ya taifa ionwe. Mechi za timu ya taifa yawe ni maelekezo hata kwa hivi vituo vyote katika nchi ambavyo ni television, kuambia itapofika timu ya taifa iwe ni hamasa ya timu ya taifa, kama ambavyo tunaona mara kadhaa. Inaweza kuwa ni mikutano ya rais tunaiona. Hii nayo ionekane kwa sababu ni timu ya taifa. Kwa kwanza mifumo, lakini pili ni huu mfumo wa kuendekeza vilabu peke yake. Ndio maana nikasema hamasa mashabiki timu ya taifa hawahamasiki kwa sababu hawathaminiki na mifumo na taratibu za uratibu wa timu ya taifa kimataifa.
Sawa. Sawa, lakini maestro, tukitazama hili pia, TBC kuonesha mechi za timu ya taifa Linaongeza chachu na hamasa kwa mashabiki kweli?
Kwanza hatufundishwi kuwa na patriotism kwenye national team. Why tunapenda football? Sio? Tunatakiwa kuipenda timu ya taifa. Hauwezi ukamchukua mtu ukamchapa viboko kuipenda timu yake ya taifa. Haiwezekani. Namsikia ndugu yangu hapa, ndugu wangu Zuberi anasema kwamba hakuna mifumo.
Zuberi.
Hapana. Mifumo dunia nzima kwenye national team of course inaandaliwa. Nchi hii ina kikundi cha hamasa cha national team.
Ndio.
Hakikuundwa na mtu mwingine. Wajiorganize wenyewe, wakajimobilize, wakawepo kina Karigo, kina nani, wakaunda muda mrefu sana. Na nadhani naikumbuka hamasa ya kwanza ililetwa na nani? Kwa mfano watu walikuwa ishasusa national team, ilianzishwa na Mwalimu Masio Masimo. Yeye alikuja kutengeneza mazingira kuwaomba Watanzania kuwa na kitu kinachoitwa patriotism. Kwa hiyo kitu cha kwanza alijenga hamasa katika football ya nchi. Watu waipende timu yao ya taifa. Watu wavae jezi ya timu ya taifa. Mashabiki wapende football. Bahati mbaya zaidi ukiangalia nchi nyingine tuko tofauti. Mimi ndio maana huwa na msemo na namkumbukaga mzee wangu Mzee Ali Mtumwa anasema when the world going clockwise, Tanzania is going anti-clockwise. Mashabiki wengi wamekuwa wametuma katika vilabu vyao zaidi. It's not a matter of kujengewa mfumo, hapana. Kitu cha kwanza ni passion kutoka katika you love football. Kama unapenda mpira utapenda timu yako, klabu yako. Kama utapenda klabu yako utapenda taifa lako.
Taifa lako.
Kama utapenda taifa lako utaipenda timu yako ya taifa.
Sasa kuna wengine wengi maestro hawapendi, yani hawaisupport timu ya taifa kama ambavyo wanasupport vilabu vyao.
Umeelewa? Kama ndio nasema ndio sasa
Ndio shida inakuja hapo maestro, turudi vizuri sasa baadaye. TBC limeendelea kuwa na maswali mengi sana mtaani huko Wilson John Oruma, wengi wakiuliza, tunakubaliana kwamba television ya taifa ina mamlaka ya kuonesha mechi za timu ya taifa, lakini mbona timu yetu ya taifa ikicheza TBC hawaoneshi? Waziri kasema huenda tukaanza kuona pia kuanzia kesho. Nini kilikuwa kinakwamisha unafikiri Oruma?
Yeah, nafikiri somewhere kuna watu ambao walikuwa hawafanyi wajibu wao inavyotakikana. Na unajua hii ndo sometimes unaona ni kama Watanzania unaweza kusema uzalendo hawana, unaweza kuwaambia hivyo, lakini ni kwa sababu ya vitu kama hivi. Mostly watu duniani wanaona namna ambavyo national team ikicheza, watu wa nchi, si ndio, wanavyokuwa afforded au wanavyopewa urahisi wa kuiona na kushangilia timu yao ya taifa. So hiki ni kitu wala hakikupaswa kiwe kinapigiwa makelele sasa hivi. Ulipaswa kuwa ni utaratibu ambao upo kwamba timu ya taifa ya Tanzania ikicheza, televisheni ya taifa, si ndio, inapaswa kuwa na haki, si ndio, inapaswa kuwa na haki ya kuwaonyesha Watanzania timu yao wakati inacheza.
Ndio.
Na inawezekana ikawa ndo moja ya njia ya hamasa kubwa zaidi kuliko hiki ambacho wanakifanya sasa cha kuwachukua wale vijana kina Ali Kamwe, Ahmed Ally na Hashim Ibwe na wasanii, kuliko watu wangepata nafasi ya kuiona timu yao ya taifa kupitia television ya taifa.
Yes.
Kwa sababu inanikumbusha miaka ya nyuma hamasa ilikuwa kubwa sana, tena wakati wa Maximo nakumbuka mechi zinakuwa live huku watu wanapambana, uwanja umejaa uwanjani.
Yes, kwa sababu unajua wakati wa msimu wa kawaida wa ligi, Watanzania wanalipia kuangalia matangazo ya ligi na kila kitu, si ndio? Sasa wakati huu wa kuimba wimbo wa taifa wa Tanzania, kuhamasisha watu kuwa wazalendo, kwenda viwanjani kushangilia timu yao, si ndio? Lakini huko bado mnawatoza watu kwenda kuitazama timu yao ya taifa, nafikiri ni jambo ambalo halijakaa sawa sawa.
Sawa. Ibrahim Masudi Maestro, umezungumza mengi sana kuhusiana na TBC kuonesha suala hili la mechi za timu ya taifa, lakini kulikuwa na hoja pia ya mashabiki kutamani kuoneshwa timu za kwa maana timu ya taifa kwenye zile channel ambazo hulipii. Labda hoja ndio inakuja pale, watu wanataka waone kwenye channel ambazo hazilipiwi kama TBC ambayo unaiona free popote.
kuingia uwanjani lakini ni pesa pia, sio?
Ni pesa.
Si ndio? Lazima tulipie ndio tuingie kwenda hata kama ni timu ya taifa. Au tuna mechi ambazo ni lazima timu ya taifa ikicheza inakuwa free.
Sio lazima, lakini kuna baadhi ya mechi huwa tunaingia bure timu ya taifa ikicheza.
Of course ni plan tu kama baada ya safari itakuwa ni hivi, sio?
Ni plan, yes.
Lakini mpira unalipiwa, sio? National team zote duniani mpira watu wanalipia, iwe klabu au kwa nini mpira unalipiwa kuingia uwanjani, sio? Why not kwenye television? Sawa, tunazungumza ni free. Is it kwamba tutawalaumu watu wa aina gani? Tulaumu wale watu ambao wanahusika wa nchi, kama kuna possibility ya kuweza kuonesha hizo mechi katika runinga ya televisheni ya taifa. Kama hakuna utaratibu, kama hakuna uwezekano wa kuonesha hizo mechi katika runinga ya televisheni ya taifa, tunapaswa tufanye nini? Tutawalaumu wanaonesha kupitia
Television nyingine?
television nyingine, site zao ambao wao ni wafanyabiashara, sio? I don't believe kama kuna au ni kazi ya waziri labda mwenye dhamana kuambia televisheni ya taifa. I don't think kama ni kazi yake.
Kwani ni kazi ya nani kuwakumbusha TBC?
The question is, mimi sifahamu kazi ya nani kuambia, lakini I don't believe kama ni kazi ya waziri mwenye dhamana wa michezo kuambia TBC au televisheni ya taifa kwamba muoneshe mechi, sio? The issue here is kwamba hizi mechi zinaonekana ni free on air, sio? Lakini free on air endapo zitakuwa zinaonekana zinaoneshwa, right? Na anayepaswa kuonesha ni television. Kama haoneshi, utamlaumu huyu anayeonesha kupitia labda kwenye site yake, alafu analipia, wanabidi mlipie, haiwezekani, sio? Kama haoneshi television ya taifa, utaangalia katika site ambazo zinalipiwa. Na kama haionyeshi kupitia television za taifa, means kuna sababu ya kutokuonyeshwa hizo mechi, sio? Matatizo infrastructure na nini hivyo, inawezekana.
Lakini labda kiungo haiwezi kuwa ni njia moja ya hamasa, kwa sababu kama Watanzania wote wataweza kuona bila kulipia majumbani wakaipenda timu yao, kwa sababu sasa hivi huo mpango haupo, inawezekana hamasa inapungua.
So ni issue. Of course hamasa inafanyika, hamasa ama ndio maana unaweza kuona wenye mpira wao wanafanya hamasa, wanaunda kamati hizo, wanaita watu, wanaita wasemaji, wanatengeneza hamasa.
Ndio maana wanasema hapo, kwani wasitumie hiyo njia ya kwamba watu wote nchi waione timu yao ya taifa, iwe ni moja ya hamasa kwamba wanaiona timu yao ya taifa.
Kitu cha kwanza moja. Ndio maana nasema kama hizo ni factor nyingine ambazo zinawezekana zikafanyika, sio?
Ndio.
Je, kwa mfano kwenye upande mmoja hii jambo likashindikana, jambo la kiufundi ambalo ndio kuonesha mechi labda limeshindikana. Saidi ya pili watu wanatumika wanafanya hamasa kwa ajili ya kuona national team. Lakini la muhimu ukizungumzia hamasa ya national team, kila kitu kinaanza na wewe mwenyewe kuipenda timu yako.
Sawa maestro, ngoja tumsikilize Waziri Ndumbaro tena akihamasisha hamasa kuhusiana na mechi hii dhidi ya Ethiopia, na hili ni swala la kila Mtanzania kuishangilia Taifa Stars.
Hiyo mechi ya tarehe 4 mwezi wa 9, mechi ya kufuzu AFCON 2025 nchini Morocco, ni mechi muhimu sana sana. Kumbuke kwamba kwa muda wa miaka mingi sana tulikosa kushiriki AFCON, tukaenda mwaka huu jitahidi ili tuweze kuenda back to back. Kwa hiyo ni mechi ambayo inabidi kama Watanzania kwa umoja wetu tujitokeze kwa wingi sana, tujaze uwanja wa Benjamin Mkapa katika kuipa support timu yetu ya taifa. Timu hiyo ndio timu ambayo inawakilisha Utanzania wetu. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana. Mimi nami Mungu akipenda nitakuwa uwanjani kuhakikisha kwamba ninashiriki naungana na Watanzania wote katika kuunga mkono timu yetu ya taifa. Mheshimiwa Rais tunamfahamu, mama yetu ni mwanamichezo namba 1 hapa Tanzania. Amejitoa sana sana katika kuendeleza michezo. Unaona wazi kabisa. Ukiangalia goli la mama imemgusa kila mtu ambaye amefanya vizuri katika mechi mbalimbali za kimataifa. Lakini hata mara ya mwisho tukiwa AFCON kule Ivory Coast, Mheshimiwa Rais kila baada ya mechi alikuwa anaongea na wachezaji kwa njia ya simu. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais yuko ziarani nchini China, lakini bado yuko sambamba na timu. Tumeshafanya mpango, ataiangalia mechi akitokea China. Lakini siku zote timu inapofanya vizuri aachi kuwaunga mkono, kuwapa motisha.
Sawa, asante sana Waziri Damas Ndumbaro ambaye unasimamia michezo kwa hamasa hiyo, na umetuweka vizuri tu. Mama yetu Samia ataitazama mechi hii akiwa China na goli la mama bado lipo. Kwa hiyo tuendelee kuisupport Taifa Stars hapo kesho tupate ushindi.
TikTok, Capital E.
Kana Azam Sports 1.
Waliomba kwa nani?
Yes.
Waliomba kupitia TFF ambako pamoja na CAF, si ndio?
TFF Ndio.
Ndio wenye mamlaka na hizi mechi ambazo kama ninavyosema kwamba television ya taifa TBC wangeweza kuionyesha Tanzania wengi waweze kuiona. Labda hapo kwa kama imeruhusiwa kwenye ZBC2, labda ingewapa nafasi pia Watanzania wengi kuweza kuiona tofauti na inavyoendelea kwa sasa.
Kwanza hii haki ya matangazo ya Taifa Stars inabidi ilindwe kikanuni, isiwe utashi wa mtu.
Ndio.
Maana ikiwa kama utashi ndio tutaliona hili ambalo limetokea, mamlaka imetolewa, muombe national team ionyeshwe, lakini Azam kaomba anaonyesha kuna channel ya kulipia. Lakini ingekuwa ya kikanuni kwamba utakapopata nafasi ya haki za matangazo za timu ya taifa basi ionyeshwe bure kwenye channel ambayo itakuwa na gharama. Ndio la kikanuni. Lakini la pili, mfumo wa kujenga uzalendo wa timu ya taifa sio wa kuzaliwa nao, ni utashi tunaotakiwa tuujenge. Unajengwaje? Ndio tulikuwa tunasema mara kadhaa. Hivi vilabu tunavyovisifia, hivi vilabu tunavyoviona vinajenga hamasa kwa mashabiki wao. Wanaenda na vispika Mbagala, wanatafuta mashabiki wao.
Ndio.
Wanazunguka kutafuta wanachama. Wamejenga mapenzi ya vilabu vyao, wanatumia gharama kubwa kuvitangaza. Sisi timu ya taifa tumeacha, tunadhani mtu atazaliwa tu mzalendo. Na uzalendo tunajengwa sisi. Kuanzia tuko shule, tunaimbishwa wimbo wa taifa. Miaka 7 unakuja unaona matukio ya kitaifa, huyo ni aina ya uzalendo. Lakini unakwenda ofisi za umma, ziko bendera za taifa, picha za viongozi wa nchi, ule ni uzalendo. Timu ya taifa uzalendo wake usiwe utashi wa mtu tu. Wenzetu wanajenga uzalendo wa timu ya taifa ikiwemo haki hiyo ya kupata matangazo haki za timu ya taifa, lakini mipango ya uratibu wa timu ya taifa. Nakupa mfano, mwaka 2007 ambao wengi wanautaja wakati wa Marcio Maximo. Marcio Maximo ilikuwa hawezi kumuita mchezaji timu ya taifa kama ana mgogoro na klabu yake. Alipitia hivyo Ulimboka Mwakingwe 2012, alipitia hivyo Shadrack Nsajigwa na Ivo Mapunda 2007 walivyogombana na Yanga, akasema siwezi kukuita mimi kama unagombana na klabu yako. Unajua nini? Watu wakaanza kuwa na mapenzi na timu ya taifa. Watu wakawa wanaipenda timu ya taifa, kwamba kumbe timu ya taifa huwe inaheshimika kwenye vilabu. Siwezi kukuita kama na mgogoro na klabu yako. Na Maximo kwa sababu ya timu ya taifa ya Brazil, wenzetu wametoka katika mazingira kwamba timu ya taifa inaonekana ni ya vilabu vyote. Na ndio maana nikakwambia wenzetu wana chama cha mashabiki, sio wa timu, mashabiki wote ambao haki zao za kwanza. Mwisho wa mwaka kama huu wanasimama pamoja kuangalia gharama za kutazama mechi kwenye TV kama zinaumiza mashabiki, mipango ya club kama inaumiza mashabiki, ikiwemo kuahirisha mechi, umeelewa vizuri, ambao ni gharama kwa mashabiki, gharama za kupanda thamani ya mechi. Sasa sisi tusidhani kwamba timu ya taifa eti mtu atazaliwa tu mzalendo, haiwezekani. Lazima tutengeneze utaratibu mzuri wa kulifikisha huko, na ndio tutathamini timu ya taifa na yote matokeo na yenyewe.
Sawa. Zuberi George Mkalaboko umeeleweka vizuri. Sasa mbali na mechi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo inachezwa hapo kesho, tukifika hapa tutaichambua kiufundi sasa uwanjani, mchezaji mmoja mmoja na namna ambavyo tunaweza kuwasambaratisha Ethiopia.